Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Ukraine bado havijarudi kutoka mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya Wagner Yevgeny Prigozhin amesema Alhamis. Anasema wacha tuwe wazi, adui haendi popote. Wameweka njia za ulinzi ndani ya jiji, kwanza kando ya njia za reli na pia kuzunguka majengo ya juu katika robo ya magharibi ya jiji, Prigozhin alisema, kama ilivyonukuliwa kwenye Telegram na mwandishi wake. Anasema mara tu atakapoondoka Bakhmut tutamfukuza kila mmoja wao, alibainisha. Bila shaka watachukua nafasi za ulinzi karibu na Chasov Yar na viunga vya Bakhmut, Prigozhin aliongeza. Usiku wa Aprili 3, mwanzilishi wa Wagner alitangaza kuinua bendera ya Kirusi juu ya jengo la utawala la Artemovsk, akisema kuwa kwa masharti ya kisheria jiji hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa majeshi ya Kirusi. Kwingineko, idadi ya wanajeshi wa Ukraine ambao wameuawa huko Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine inakadiriwa kuwa ni 15,000 hadi 20,000, Yan Gagin, mshauri wa kiongozi wa Donetsk People's Republic, amesema. Anasema katika mji wa Artemovsk kutoka kwa wanajeshi 15,000 hadi 20,000 wa Ukraine tayari wamepotea kwa njia isiyoweza kurekebishwa, alikiambia kituo cha television cha Russia 1 siku ya Alhamisi. Afisa huyo pia alikanusha ripoti za awali kwamba vitengo vya Ukraine vilichukua tena nyadhifa kadhaa karibu na Avdiivka. Hakukuwa na mashambulizi ya Kiukraine karibu na Avdiivka wala matukio yoyote ya jeshi la Ukraine kuchukua maeneo yenye watu wengi ambayo tulikuwa tumeteka hapo awali. Kwa maoni yangu hizi zilikuwa habari za uongo, alibainisha, akiongeza kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele na polepole vinazunguka jiji hilo. Artemovsk iko katika sehemu ya Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo inadhibitiwa kwa muda na Kiev na ilikuwa kituo kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Mnamo Machi 22, Gagin alisema kwamba jiji hilo lilikuwa karibu kufungwa kabisa na vikosi vya Urusi na njia zote za kufikia Artemovsk zilikuwa chini ya udhibiti wa silaha za Kirusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine viliangamiza wanajeshi wao 14 ambao walijisalimisha katika moja ya njia za mawasiliano, ambapo wanajeshi wa Urusi pia walijeruhiwa. Anasema hivi ndivyo ilivyoripotiwa siku ya Jumatano katika moja ya njia za mawasiliano, watu 14 askari wa Ukraine walijisalimisha 14, lakini ilikuwa imechelewa na wachache wa kijeshi wetu walikaa huko pamoja nao, hata hawakuwalinda, ili baada ya asubuhi wanajeshi watolewe nje ya eneo la mapigano. Ukraine alifyatua makombora 300 kwenye eneo hilo moja. Waliwaangamiza wanajeshi wao wote, Putin alisema Alhamis katika mkutano na kaimu mkuu Donetsk People's Republic Denis Pushilin. Anasema kwa bahati mbaya vijana wetu pia walijeruhiwa. Alisisitiza kuwa nchini Ukraine Urusi ilikuwa ikikabiliana na utawala katili sana ambao haukuwaokoa Urusi wala utawala wake. Kwa bahati mbaya, kwa kweli tunashughulika na utawala ambao ni wa kikatili zaidi, sio kwa raia wetu, lakini pia kwa utawala wake. Putin alisema wanaishi kwa njia ya kijinga na ya kikatili sana. Nasema lengo letu ni kuwasukuma wanajeshi wa Ukraine kwa umbali huo ili wasiweze kutuletea madhara yoyote, mkuu wa serikali ya Urusi alieleza. Akihutubia Pushilin, Putin alibainisha kuwa masuala aliyoibua kuhusu kuwalinda watu dhidi ya mashambulizi ya makombora na haja ya kupanua uwezo wa barabara yanahusiana. Anasema njia hizi za mawasiliano, reli na barabara kuu, zinahitaji kujengwa kwa njia ambayo kasi ya harakati iongezwe na kuwa katika umbali salama wa kutosha kutoka eneo la mapigano. Anasema tutafanya haya yote, alihakikisha Vladimir Putin. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mashambulizi ya makombora ya Ukraine dhidi ya Jamhuri ya Watu Lugansk yamepungua sana na hali katika eneo hilo ni shwari. Kaimu mkuu wa Lugansk People's Republic Leonid Pasechnik amesema katika mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Alhamisi. Anasema kwanza kabisa ningependa kutoa taarifa kwamba hali katika jamhuri ni shwari kwa sasa na inadhibitiwa. Ningesema lakini bado ni ya wasiwasi. Mashambulio ya makombora ya adui dhidi ya Lugansk People's Republic sasa ni machache sana, alibainisha. Wakati huo huo, Pasechnik alibainisha kuwa wanajeshi wa Ukraine walihama kutoka kwa mashambulizi yaliyolenga vituo vya kijeshi na kuwashambulia raia kiholela. Anasema walikuwa wakirusha roketi za HIMARS kwenye vituo ambako wahudumu wamewekwa na maghala ya risasi na makombora, lakini sasa ni ufyatuaji wa makombora wa kiholela ambao mara nyingi huwapata raia.
Kaimu mkuu wa Lugansk People's Republic alieleza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.